Kusonga mbele. Tukiachana na hayo ambayo tutazungumzia baadaye, shughuli katika ziwa Naivasha, mtazamaji, zililemazwa baada ya wavuvi walio na leseni kuzozana na wavuvi haramu kuhusu uvuvi na wizi masaa ya usiku. Wavuvi ambao walioandamana waliziba barabara ya Moi South Lake kwa masaa kadhaa kabla ya maafisa wa polisi kuingilia kati. Wanasema iwapo serikali ya kaunti imeshindwa kusimamia ziwa hilo, walipeane kwa serikali kuu. Kamishna wa kaunti ndogo Naivasha wiki moja iliyopita aliwahakikishia wavuvi kwamba wameanza msako katika ziwa Naivasha ili kuwatia mbaroni wana makundi haramu.
Na nyinyi pia msiangalie, tufungueni barabara ni yenu.
Wavuvi wameenda kwa maji, hawajapata nyavu, hawajapata samaki, wamepata zote zimefurugwa. Unapata mwenye hajapata nyavu anapata zimekatwa katwa. Na ukiangalia leo hatuna riziki. Hawa vijana wote wameenda kazi na hawajapata nyavu. Ndio maana tukasema lazima serikali kuu itusikie pamoja na serikali ya kaunti ya kwamba tunataka lasting solution kwa hii rampant stealing of nets, kukatwa ya nyavu.
Tumesumbuka sana na hawa watu wavuvi haramu. Tumehangaika. Wakati wewe umeajiriwa, hata umepewa neti na mwenye boti, uende ufanye kazi yako, unafika huko unapatana na changamoto, unakatwa mapanga na wavuvi haramu wale. Tukiangalia sisi hizi boti zenye unaona ziko na namba ni boti karibu 100 na kitu kwa bahari, lakini zenye hazina namba ni mingi zaidi. Boti za kamera hapa mingi, watu wako na alama mingi. Hata nikiweza ita hapa vijana makurusu wote, watu wameumia, watu wako na mainjury, wengine hawajapona.
Na ndio hali ilivyokuwa mapema hii leo katika sehemu ya Moi South Lake, ni barabara ya kule Naivasha. Kwingineko, zoezi la kumtafuta jaji wa mahakama ya juu liling'oa nanga mapema hii leo, huku Jaji Said Chitembwe na Jaji Marete Njagi wakihojiwa na tume ya JSC. Awali mahojiano hayo yalifaa kuanza mnamo Aprili 26, lakini zoezi likasimamishwa kupitia mahakama kuu. Hii ni kabla ya mahakama ya rufaa kutoa uamuzi wa zoezi hilo kuendelea. Wawaniaji watano ambao walikuwa wamehojiwa kwa nafasi ya jaji mkuu watahojiwa tena kujaza pengo la jaji wa mahakama ya juu kwenye zoezi ambalo litaendelea hadi siku ya Alhamisi wiki hii.
If you join the Supreme Court, where there will be other colleagues, working with you, and so far, Your Honor, you have been your own boss, making your own decisions and enjoying your independence. So please give us three differentiating attributes that you are going to take to that court, because you all have our own strengths. What is this that is unique, Honorable Judge, that you are going to take to that Supreme Court?
To the Supreme Court, I will bring in a collegiality in a personal manner. I am a peacemaker. I am able to deal with the public relations so finely. I make peace with everybody and anybody. That is what I would take to the Supreme Court firstly, to enhance collegiality, to enhance team spirit, to enhance what we may require in the Supreme Court to be able to be effective and play our role, our constitutional role as stipulated. The second one, which I would take there, is my exposure and experience. From day one and 16th of October 1980 to date, well over 40 years, we've been in this game, the game of the law, and we've learned the ropes. So you will not be able to say that, or we cannot say that because you've been your own boss, etc., you are not superb or fit for this kind of a position. When you have the know-how, when you have the exposure, we've been to the House of Lords, we've been everywhere in the common law and the Commonwealth. We've been in Kenya, we've done East Africa. We are familiar with this game, and there is nothing which would make us any poorer in dealing with the issue.
We also have our own good attributes. Like I said last time, I'm a superb leader.
Kesi ya uhalifu dhidi ya gavana wa Nandi Stephen Sang ilikosa kuanza hii leo katika mahakama ya Kisumu. Hii ni baada ya kuthibitishwa ana virusi vya korona. Shtaka linalomkabili lilifanyika mnamo mwaka 2009 wakati kundi moja la wenyeji lilivamia shamba la majani chai na kuanza kuing'oa mimea hiyo. Kwingineko, maelfu ya wafanyikazi wa kuchuma majani chai wanahofia kupoteza nafasi zao za ajira. Hii ni kufuatia hatua ya kampuni za majani chai zilizoko eneo la South Rift kuanza kutumia mashine za kuchuma majani chai kipindi cha korona. Kulingana na katibu wa tawi la Bomet chama cha Kepau Jared Momanyi pamoja na mwenzake wa Kericho Dickson Sang, wamelaumu kampuni hizo kwa kugeukia utumizi wa mashine hizo. Kampuni hizo zimelaumiwa kwa kukosa kuwapa wafanyikazi nyongeza ya mishahara. Unaendelea kutazama taarifa za jukwaa la KTN. Mtazamaji, kama nilivyokuambia, leo ikiwa ni siku ya uhuru wa vyombo vya habari na wanahabari, basi mjadala wetu utaangazia zaidi kuangalia kwenda mbele, tunasonga vipi katika kuipeleka tasnia hii kwenye mazingira bora ambayo yatapatwa na vizazi vijavyo. Wageni wangu tayari wamewasili hapa studio, lakini tunakwenda kwenye mapumziko mafupi. Tukirejea tunaanza mjadala. Endelea kuwa nasi.